How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Ya bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada tu ya kauli ya mwanamuziki Rayvanny. Vanny Boy Chui anasema kwamba Harmonize bado sana kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. We Bakari, una lipi la kuzungumza kuhusu kauli ya Rayvanny kwamba Harmonize hamna kitu?
Kwa sababu mimi naamini kabisa Rayvanny sasa hivi hagusiki. Nyimbo anazozitoa Rayvanny ni the best. Yawezekana sawa, Hamo akashika namba 5, Harmonize akashika namba 5 Muziki wa Bongo Flava anacheza namba 5, namba 6.
Harmonize kwenye mziki wa Bongo Flava. Konde Boy.
Konde Boy anacheza namba 5, namba 6.
Sawa, nimeona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa John akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize lazima akubali kwamba amezidiwa na Rayvanny kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini baada tu ya kauli ya Rayvanny kwamba Harmonize amepotea kwenye muziki ama ameyumba kwenye muziki, nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli Rayvanny kamzidi Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na pia nimeona pale kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba Harmonize lazima akubali kwamba amezidiwa na Rayvanny kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pia pale kuna comment ya Diamondplatnumz Simba Baba Lao anasema kwamba kiukweli msanii wangu ambaye ni Rayvanny amemzidi Harmonize kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Harmonize sasa hivi huenda hata lebo ya Konde Gang ikaenda kupotea kabisa, kwa sababu Harmonize alikuwa anamiliki wasanii, lakini Harmonize ameamua kuwaondoa wale wasanii wake ambao alikuwa anawamiliki. Kwa hiyo Harmonize amgusi Rayvanny?
Hawezi kumfikia, hawezi kumfikia kwa nyimbo anazozitoa, kwa nyimbo anazozitoa. Lakini at least kipindi kile kidogo alikuwa anaweza kupapasa papasa, kwa sababu alikuwa anafundishwa na teacher wa muziki, alikuwa anafundishwa na Diamond. Lakini baada ya kuondoka pale Wasafi, akaenda akajitenga, akasema mimi natengeneza mambo makubwa mimi kama mimi. Sasa leo hii sisi tunaangalia rekodi zake. Rekodi zake zikoje? Nyimbo zake anazozitoa zikoje?
Ndio tembo mimi.
Anajiita mimi ndo tembo, mimi ndo kila kitu, mimi yani maneno kama hayo yanakuwa ni mengi sana. Lakini naamini kabisa kwamba sisi tunaangalia kwenye rekodi, tunaangalia kwenye rekodi, tunaangalia kwenye TV, tunaangalia kwenye simu, kwenye mitandao. Ni wangapi ambao wanaoangalia nyimbo zake anazozitoa Hamo? Hamo kashapiga chini, Hamo anashuka.
Harmonize?
Anashuka.
Kwa hiyo Konde Boy hamna kitu.
Hamna kitu tena sasa hivi.
Konde Boy.
Hamna kitu sasa hivi. Yaani tunachotaka kuangalia ukija kuangalia hata zile collab zenyewe tunazozitoa, ametoa collab na nani? Kwa sababu collab alikuwa anaweza kufanikiwa kipindi kile yuko Wasafi. Then ndio kidogo alikuwa anaweza kufanya collab ya msanii mkubwa kama Bang Boy, kwa sababu tu kwamba yuko kwa teacher. Teacher alikuwa anaweza kumuita msanii wa aina yoyote mkubwa na then akamlipa. Sasa tunachoangalia ni rekodi ikoje. Hawezi kumfikia hata Mbosso, hawezi kumfikia hata Zuchu kwa sasa, kwa kasi iliyokuwepo sasa hivi Wasafi. Wasafi kule kuna kasi sasa hivi, sio mchezo. Sasa Harmonize, yani ni kwamba mimi ninasema siku zote kwamba ikiwezekana amfuate Rayvanny akamfundishe mziki, akamfundishe nyimbo za kutoa, akamwelekeze, akamshauri mambo ya kutoa nyimbo, akamshauri namna ya kutoa Bongo Flava, sio vinginevyo. Lakini vinginevyo anashuka kila siku.
Konde Boy.
Konde Boy sijui Harmonize anashuka kila siku. Hawezi kumfikia Rayvanny hata kama mwaka mzima uishi, miaka miwili ishe. Yani kazi anayo. Hivi ninavyokuambia.
Kwa hiyo Konde Boy hawezi kumgusa Rayvanny hata siku moja.
Hawezi kumgusa Rayvanny na haiwezekani kumgusa Rayvanny. Kwa sababu Rayvanny yuko na washauri wakali. Rayvanny yuko na teacher wa mziki. Mimi naamini yeye mwenyewe Rayvanny nyimbo anazotoa ni the best, yani anatoa nyimbo kali, nyimbo ambazo zinasikilizwa na kila mtu. Sasa wewe nyimbo katoa nyimbo juzi, yani Tongoze, sasa amefunika nyimbo zote za wasanii wote wa Kibongo, au tuseme wasanii wote wa Kiafrika yani kwa ujumla.
Mzee wa Nitongoze.
Mzee wa Nitongoze katoa ile nyimbo kali sana over. Yani ni inatisha. Sasa ukija kusema kwamba atoke kwamba Harmonize kwamba anaweza kumfikia Rayvanny, haiwezekani.
Hawezi kumfikia Rayvanny, mimi nakwambia yani.
Lakini mashabiki wa Harmonize wanasema kwamba Rayvanny kama anatafuta kiki hivi.
Ah, sasa unafikiri Harmonize mashabiki wenyewe aliwachota kwa King Kiba. Mashabiki wa Harmonize aliwachota kwa King Kiba. Alikuwa hana mashabiki. Sawa. Sasa kiasi ambacho King Kiba akitoa nyimbo kali, akiendelea kutoa nyimbo kama hizo, kwa anazitoa nyimbo kali kali, watagawanyika, atabaki na mashabiki 6 7 8 9 10. Full stop. Hakuna kitu yani.
Kwa hiyo Konde Boy huu mwaka huenda ukawa ndio mwaka wako wa mwisho kwenye muziki wa Bongo Flava.
Pamoja na kuwa na state kwamba mimi nimebaki mimi kama mimi au tumebaki watu wawili na then tutatoa nyimbo kali, mimi naamini hakuna nyimbo kali anayoitoa pale. Sasa mimi ninachotaka kusema kwamba kwa vyovyote vile Harmonize nyimbo anazozitoa ni mbovu, nyimbo anazozitoa hazina power, hazina move kwa ujumla.
Konde Boy.
Konde Boy. Sasa utasemaje yani? Utasema kwamba kuna nyimbo anazozitoa ambazo zina power. Sasa nyimbo gani ambayo ameitoa baada ya miaka 4 kukaa pale, yuko pembeni, yuko yeye kama yeye. Sawa, ni nyimbo ipi ambayo imempa tunzo? Ambayo nyimbo hiyo labda kapata tunzo at least kama nidhamu ya heshima, yani wa respect. Hakuna. Sasa kama hakuna, sasa mwaka huu ndo wa mwisho. Mwaka huu mimi naamini ndo wa mwisho kwamba haiwezekani kutoa nyimbo ambayo imesimama iko vizuri. Sasa kinachotakiwa Harmonize kwa vyovyote vile, popote alipo, acha ubishi Harmonize, acha ubishi. Wewe kama ni kuzidiwa na Rayvanny, umeshazidiwa over. Yani umezidiwa kweli kweli yani.
Na Rayvanny.
Na Rayvanny yani. Kiasi ambacho acha dharau. Mimi naamini kabisa umeshazidiwa na Rayvanny. Rayvanny the best, Rayvanny yuko juu yako. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi ninachokiamini kwamba kwa vyovyote vile hakuna nyimbo utakayoitoa ambayo itakayemfikia Rayvanny. Haipo.
Kuna wengine wanasema kwamba miongoni mwa ngoma ambazo Harmonize alizitoa miaka kadhaa imepita tangu aondoke Wasafi ni ngoma ambazo hazijawahi kumpa hata tuzo hata moja.
Ndio kusema kwamba wewe ingiza akilini ujue kwamba ni ngoma gani ambayo ameitoa ikatengeneza mazingira ya kutengeneza ya kupata tunzo, yani ile nidhamu ya heshima. Vitunzo toka ametoka pale Wasafi amepata vitunzo vya hapa Tanzania, vitunzo ambavyo ni vya kawaida tu ambavyo havina power, havina nguvu. Sasa kitu kama hicho sisi tunataka apate international tunzo, international yani apate tunzo za kimataifa. Hizo ndo za respect, kwamba inaonekana kabisa kwamba wanasikiliza mziki wake, wanaangalia mziki wake. Sasa kama hawaangalii mziki wake na hawausikilizi, hawawezi kumletea tunzo. Yani mashabiki, na maana mashabiki aliokuwa nao ni wachache kuliko kwamba asema kwamba mimi na mashabiki wengi na mimi na pamoja. Haiwezekani. Mimi naamini hivyo.
Unazungumziaje ile kauli ya Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamondplatnumz alisema kwamba lebo ya Konde inakwenda kupotea? Wewe unazungumziaje hii, ni kwamba lebo ya Harmonize inakwenda kupotea?
Hakuna mtu aliyosema ukweli katika hilo kama Sallam SK.
Sallam SK.
Sallam SK the big. Sallam SK ana akili nyingi. Sallam SK ni mzee ambaye ana busara.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.